Kilimo halisi, herbs zipo kibao. Hii ni kama kawaida celery, parsley hii hapa, lakini tuna basil hapa, au sio? Lemon grass huyu hapa. Nyama mwenyewe sage, lavender, yes, rosemary, hii ni thyme, yeah, hii lemon balm kama kawaida. Hii ni peppermint, hii hapa ni spearmint. Baby spinach hizi hapa zenye afya nzuri kabisa, rangi tofauti, kuna hii lakini pia kuna hii hapa. Na shida ya kupunguza uzito. Na unataka kuongeza immunity, watu hao hapo. Magonjwa ya moyo nini, passion hizi hapa zile zenye rangi papo zipo za kutosha. Yes, unaweza kufanya kitu kama hicho nyumbani kwako pia na pakawa na muonekano mzuri. Tuna mpaka miche ya mapera hii hapa. Mwarobaini jamani, watu wanapenda kutunza mazingira. Moringa hii hapa, mronge wenyewe huo hapo. Unaweza kuitumia kama mboga, lakini pia kwenye chai pia inatumika. Nisahau kuonesha. Jamani, nyanya zipo, lakini cha msingi press order yako mapema. Kama hii ni mtu ashaiagiza toka muda mrefu. Sasa sisi hapa tuna bilinganya kubwa, bilinganya kubwa. Mche wa bilinganya jamani tunauza shilingi 100. Lakini unaweza kaona bilinganya jinsi inavyokuwa. Inakuwa kubwa mno. Kama hivi. Yeah, hii ndio bilinganya ambayo inapatikana hapa. Na hii ni mbegu ya kawaida, sio F1, ni local variety, just Black Beauty. Lakini tena kuna mwingine anaweza kusema ni GMO. Sio GMO ndugu yangu. Hii ni mbegu ya kawaida, hizi tunaziita indigenous seeds. Ni mbegu ya kawaida kabisa. Lakini unaweza kuona kinachotokea. Kubwa mno. Mche shilingi 100 tu. Wewe rafiki yangu wa Iringa, miche yako tunakutumia kesho. Sisi kwanza tumefurahishwa. Tumefurahishwa na uzazi wa hii bilinganya. Maana ni uzazi ambao sio wa mpango. Kabisa. Eti ndugu wapishi, hivi bilinganya unaweza ukala watu wangapi labda? Maana hii hapa peke yake ni kilo, ni zaidi ya kilo moja. Alafu na mche ni shilingi 100 tu. Unapata bilinganya kama hizi nyingi sana. So bilinganya pia tuna ngogwe, zipo zile za kienyeji, japo wengine wanaziita ndulele, lakini zile ni ngogwe. Sio ndulele.